Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kwamba wananchi wa Kigamboni mna vilio vyenu, vilio ambavyo ninyi wana CCM ndio inapaswa mpaze sauti kutuambia sisi viongozi wenu, hata kabla ya mwanachama chochote hajapaza sauti kutuambia sisi. Na mwaka huu kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, nafahamu wewe mwana CCM utakayezungumza mambo yanayopaswa yatekelezeke, wapo baadhi ya viongozi watakao kuona wewe ni mpinzani, na ikiwezekana akakukata na jina lako kwa sababu ya kusema kweli kwamba serikali hamjafanya hiki. Mimi kama mkuu wa mkoa na kama mjumbe wa kamati ya siasa chini ya mwenyekiti wangu Abbas Mtemvu, nitasimamia atakayesema kweli na nitasimama na ninyi mtakaosimama kugombea, ili mradi msiogope na kumpa nafasi mtu yoyote kutoka chama chochote aseme wakati ninyi mpo. Wananchi hao wamelia sana na mafuriko yaliyotokea, na hii yote ni kwa sababu barabara hizi ambazo tunazijenga za asphalt concrete ama surface dressing ama za zege, hatuweki mitaro ya maji, na kwa mantiki hiyo hata kule maji yanakopaswa kwenda kote kumezibwa na matajiri, hakuna maji pia yanayotakiwa kwenda kule. Lakini tulivyokagua mara ya kwanza tumegundua kwamba tukienda kwa utaratibu tulionao sasa, baadhi ya nyumba za watu wenye maisha ya chini zitadondoshwa. Kwa hiyo tumesema hatutabomoa nyumba, lakini tuweke design ambayo maji yatapita underground. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia pia kwa mwaka huu wa fedha tuweke design ili tusaidie wananchi hao wa Tungi, wananchi wa hapa polisi, pamoja na wananchi wa mitaa mingine ambayo maji yamekuwa ni tatizo kubwa sana kwao.